Naitwa Nicodemus Mchina, katibu mkuu wa Kituo cha Utamaduni na Makumbusho ya Kabila la Wafipa. Tumekuja msibani kuja kumuunga mkono ndugu yetu Beni Wakulyamba, naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa kuwa ni mdau wetu muhimu sana. Katika Kituo cha Utamaduni tuna mabaraza manne: baraza la machifu mkoa wa Rukwa, tuna baraza la wazee wa mila na desturi mkoa wa Rukwa, tuna baraza la ufundi mkoa wa Rukwa, tuna baraza la sanaa, michezo na utamaduni mkoa wa Rukwa. Yeye yuko katika baraza la wazee wa mila na desturi mkoa wa Rukwa. Kwa tumekuwa tukishirikiana naye katika mazingira yoyote yale katika kutekeleza shughuli za mila na desturi ndani ya mkoa wa Rukwa. Kwa tukaona tuje tumuunge mkono, aone tuko pamoja katika majonzi na katika raha. Ndio maana tuko hapa leo Chombe.
Karibu pia mimi mwenyewe nimekuja kuunga mkono kama ulivyokuja wewe. Labda tungependa kufahamu tu kwenye swala la kimila, mmeonekana mkiwa na ndege kwa maana ya kwamba kuku. Labda kwa wewe, nimeongea na chief, kuna maneno ameniambia, labda kwa wewe unaweza ukaniambia tofauti, wale wanakuwa wana maana gani mlivyokuja nao msibani?
Aha. Kuku ni ishara ya heshima, heshima kwa tukio hili. Kuku tunamtumia zaidi katika mambo yale ambayo unayaheshimu, labda mgeni wa heshima amekuja, kuku anatumika. Labda harusi, wageni maalum wamekuja, kuku anatumika. Msiba, kuku anatumika. Tunapoenda kwenye matambiko, ibada za kimila, kuku anatumika. Ni ndege wa heshima katika mila na desturi.
Okay, labda tofauti na ibada hii ya mazishi ilivyoendeshwa hapa kimila, katika taratibu na mila na desturi za Kifipa, mazishi yenu huwa mnayaendesha kwa namna gani?
Sisi yanahusisha uwepo wa dua. Lazima uwepo wa dua, tukafanye dua katika mapango.
Hiyo dua inakuwa ni ya kidini au ya kimila?
Mila ni ya kimila, kwa sababu sisi Wafipa tunatambua kwamba mtu anapokufa sio kwamba amekufa, amestafu mwili, ndio mila tunavyojua, na mzimu wake unakuwepo. Kwa tunaenda kufanya tambiko, ibada ya kimila, tukiita mzimu wake na Mungu wa miungu aweze kuitunza ile roho yake. Kwa hicho ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo katika asili ya lugha, katika asili ya mila na desturi za kabila la Wafipa, Wafipa wanamfahamu Mungu hata kabla ya kuja kwa wazungu. Kwa hiyo tunafahamu kabisa kwamba yupo Mungu aliye mkuu kuliko miungu yote, na hata ibada tunazoziendesha zinamwelekea yeye aliyekuwa mkuu, ambaye kimsingi hizi dini au imani za kizungu zimekuja kubadilisha tu kwenda kusali kwenye majengo, badala yake sisi tulikuwa tunasali kwenye mapango. Kwa ni hivyo, ndugu mtangazaji.
Kwa mkoa huu wa Rukwa ni sehemu gani ambayo imekuwa ni maarufu sana ambapo mmekuwa mkifika kwa ajili ya kufanya ibada zenu au ambapo kuna mapango kwa ajili ya kufanya hizo ibada zenu kwa mkoa huu wa Rukwa?
Aha, nakushukuru sana. Katika mkoa wa Rukwa tuna maeneo tofauti tofauti yaliyokuwa yakitumika na mababu zetu na mababu zetu kufanya matambiko na ibada za kimila. Sehemu mojawapo ni Itwelele Milanzi.
Itwelele Milanzi.
Ni jirani tu kutoka Sumbawanga mjini.
Kwa hiyo kwa maana ya kwamba kule mpaka saizi kuna makumbusho ya mila na desturi za Wafipa kwenye mapango hayo?
Yes, ukifika pale utakuta kabisa viashiria vyote viko pale. Eneo jingine ni eneo la Kipili. Kipili kule ni ziwani Kirando. Wanasema kule kwa Mwenengoza. Tulikuwa tunafanya matambiko pia. Lakini ukitoka pale tuna maeneo mengine kwa Katabi, ndani ya hifadhi ya Katavi. Kuna sehemu pale kwa ajili ya matambiko. Kwa hiyo tuna maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kufikisha ibada zetu au maombi yetu kwa Mungu mkuu.
Umezungumzia maeneo matatu tofauti ambapo umeweza kuzungumzia pia eneo la Katabi katika msitu wa Katabi. Nafahamu pale ni kwenye ule mti ambapo watu walikuwa wanatumia kufanya matambiko, ambapo kwa sasa hivi baada ya kugawanyishwa mkoa wa Rukwa na ukapatikana mkoa wa Katavi, ile eneo limebaki kuwa ni la upande wa Katavi. Sasa eneo lile la upande wa Katavi kwa sasa hivi limekuwa linalindwa, yani limetunzwa kama historia. Kwa maeneo ya Rukwa, je, na yenyewe yametunzwa kama historia kwa baadaye kwa ajili ya vizazi vijavyo kwamba vitakuja kupata historia hiyo kwamba maeneo ambayo yalikuwa yanafanyika ibada za kimila Ni haya. Je, hayo maeneo kwamba yapo ni ya kudumu na miaka ijayo mbele yataendelea kudumu kwamba yanalindwa?
Ndiyo kazi ya Kituo cha Utamaduni na Makumbusho ya Kabila la Wafipa. Kazi mojawapo ni kuhifadhi, kudumisha, kuendeleza mila na desturi za mkoa wa Rukwa za kabila la Wafipa. Sasa katika kuimarisha na kuendeleza, lazima kuweza kuhifadhi maeneo yote yaliyokuwa yakiendeshewa ibada za kimila. Kwa hiyo maeneo yote tumeshaweka utaratibu namna gani ya kuyalinda. Tumeshaihusisha serikali, lakini tumeshahusisha wazee katika mazingira yote ya kuhakikisha kwamba yale maeneo yanabaki salama.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, endelea kufuatilia kipindi hiki cha Tufahamu Wote katika asili za Kiafrika na Tanzania. Asante.